Alafu hata mimi engagement yangu sikutaka ifanyike sehemu kama zile. Nilijua Tanzania wanategemea kitu kama hicho, ila sikutaka ile siku iishie kwa vile. Nitaka watu ishie ni birthday ya mama yangu na mpenzi wangu washerekee. Tukio litakuwa lingine. By the way, kuna baby shower pia tunafanya muda si mrefu. Baby shower tunafanya. Kuna matukio mengi tunafanya. Na pia mimi na ndoto yangu namna ninavyotaka kumvisha pete mpenzi wangu. Kwa nacho na wao tunawapenda wanaridhika.
Nice. Mwaka jana kulikuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa unasema pengine ilikuwa ni kwa sababu festival ya kwanza kubwa, vilikuwa havijakaa sawa, which means mwaka huu imekaa vizuri zaidi.
Yeah.
Ime take time gani pia kuviweka sawa?
Imechukua muda, unajua tamasha mtu akiona hivi anaweza kuona tu limefanyika, lakini bro, lina stress nyuma yake sana. Lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu limekaa, na mimi ninavyokuambia na kuahidi ndio kwanza imeanza, ni hapa bado. Yaani ndio kwanza imeanza. Wewe angalia kadri mkono unavyozidi kwenda. Kwa sababu lengo ni kuwafikia watu, kuwapa burudani, na kama ulivyosema mwanzo, Muleba watu kumbali walitegemea watu tuwezi kuja, lakini sisi tunatamani tumfikie kila mtu.
Yeah.
Yeah.
Nice.
Nimeona kuna mabadiliko pia ratiba. Mara ya kwanza ilitoka ratiba, sasa hivi imebadilika. Ilianza Muleba, ikaja Tabora, baadaye ikaja Iringa. Imebadilika ratiba, Iringa imesogezwa mbele, hatujui ni tarehe ngapi, lakini pia inafuata Mwanza. Kwa nini ratiba imekuwa na mabadiliko kiasi hicho? Na kuna watu kutoka Iringa waitamani kuona Diamond Platnumz, wategemee lini hilo?
Kiukweli sikudanganya, ratiba inakuwa inachanganya kwa sababu unajua wasanii wa WCB tunabukiwa sana. Hapa ninavyoongea na wewe, show ya Mwanza, Mbosso, Rayvanny watu kuwepo. Sababu Rayvanny atakuwepo yupo Portugal na show, Mbosso atakuwepo yupo Didi bado ana show. Umeona bana? Umeona kama hapa show hii ya leo Harmonize tukua naye. Alikuwa anatakiwa awe na show Dar es Salaam, lakini dakika mwisho watu wakaja show ikawa cancel dakika za mwisho. Sasa maana mtu akawa hajaandaliwa kuja katika show, hawezi tu kuja tu, lazima amejiandaa. So kwa sababu tunapata show nyingi, so sometimes yani inavuruga, ndio maana ratiba sometimes tunapeleka mbele. Kama shughuli itakiwa tuanze tangia wiki iliyopita nyuma, lakini tumepeleka mbele. Tujitahidi yani kadri ya uwezo wetu, no matter what we can do, ila tujitahidi basi tusikosekane wote. Lakini nafikiri Wasafi Festival mwaka huu ndo tutaongeza wasanii wengi wa nje. Hii tumeanza, unajua huku ni mbali sana bro. Na ukisema chuo kijiji cha watu kibao, hapo ndo kwa show yenyewe ya kwanza, kiukweli huwezi kugarantii watu. So tunaamini show zingine zinazofuata tutakuwa tunaongeza watu tofauti tofauti ili kila mtu ashare jukwaa letu.
Nice.
Yeah.
Mwaka jana pia ilitoka nje ya Bongo. Sijui mwaka huu pia kutoka kuna hivi.
Kuna kiukweli kila nchi wanakuwa wanataka tu tufanye Wasafi Festival nao. Lakini sasa unajua kinachobana ni ratiba. Kama ukiangalia ratiba yangu nimepost pale na show 19 na zingine za Wasafi Festival sijaziweka. Na hapa na show kama 30 nafikiri sasa zinaingiliana ndio maana, lakini kipatikana nafasi tutafanya, lakini inachanganya ratiba bro, natamani ujue. Kwa sababu kila msanii uko anabukiwa. Rayvanny na show, Harmonize na show, Mbosso anabukiwa, Lavalava, yani zinachanganya kwa kuweka pamoja na mapromota lazima tuheshimu. Sio kwa sababu ni tamasha letu sisi tukwambia tuchukue show kwa sababu ni tamasha letu, hapana. Tujaribu sisi tuifanye tamasha la watu wote. So mmoja akiwa yupo, wasanii wengine watakuwepo, wa Tanzania watachanganyika kwa pamoja. Ikifika sehemu kama mimi pia sitakuwepo, atakuwepo wasanii wengine. Ili wote tushare.
Nice.
Ni mwaka wa pili wa Wasafi Festival kufanyika, na mara nyingi matamasha haya yanakusanya watu wengi sana na yanatumika gharama kubwa sana kwenye kwa upande wako, ukiangalia changamoto katika kuandaa na je, yanalipa kama vile watu wanafikiria?
Kweli. Sana. Sana bro. Unajua watu wanaokuwepo kwa nje, mtu akitazama anaamini tamasha yani kama watu wanapiga hela. Haiwagi hivyo bro. Tamasha zinaendaga na target. Target ya kwanza kabisa wasanii kuwa karibu na mashabiki zao. Target ya pili, of course tunapata pia content. Tunapokutana na mashabiki zetu pia tunakuwa tunawatisha hata watu wa nje, watu wa Marekani wapo wanaweza kama wewe, sisi tukifika kwenye nchi yetu tunakubalika, tunapendwa vijiji, unajua vile. So kuna target mbalimbali kwa sababu tamasha moja la Wasafi Festival hapo ndio yani budget imeminywa sana, sio chini ya milioni 100 tamasha moja bro, amini ninavyokuambia. Na sisi kama wasanii kwanza, sisi raha yetu kuwafikia watu, sio tunaona tufanye baridi tu fresh, afu kija ukiingiza hata watu 10,000 labda watu 10,000 milioni 100 bado hujakata vati, bado sio, kuna vitu vingi unajua. So lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunapata kidogo na watu wanatudhamini wanakutuongezea nguvu kidogo ili shughuli iende. Kwa sababu hebu imagine kama Muleba isingekuwa Wasafi Festival mimi ningefika lini?
Isingefika. Yeah, lakini inakuwa inasaidia
Pengine this time unaandaa matamasha ya kwako na unaalika wasanii wa wengine ambao sio wa WCB. Pengine hii inaweza ikawa kubwa zaidi kwako.
sana.
Kukosekana kwa indoors shows, I mean stadium za indoor zile ambazo tunaweza tukapiga zetu show ndani, mvua inyeshe, kuwa kuna jua kali, it doesn't matter. Kwa Bongo kuna challenge gani kwenye kuandaa matamasha?
Kiukweli unapokuwa hamna challenge ya kwanza, sehemu 10 tunazofanyia shughuli, kwa sababu kama hapa kwenye uwanja ikinyesha mvua tumekula hasara. Ushaelewa? Kwa maana hiyo 100 nilokuambia inatumika, ikinyesha mvua 100 imekufa. Sasa na ukiacha hivyo pia kuna watu wengine, kuna wengine wana hekima zao bro. Mtu mwingine hawezi kubali kukaa kwenye mavumbi, najua hivyo. Anatamani akae sehemu fulani class. So tunakosa watu wazima wengine ambao wana hadhi zao, wanaona kama hawezi kuja. Sio na kwa miaka yote sisi tunapishana nao. Ila hasara nyingine serikali inakuwa inakosa kupata VAT ya kutosha. Kwa sababu kama anachukua asilimia 18 katika uwanja, kama tungekuwa tuna doo zile za yani arena zile za kufanya show ndani, kama wanakuja watu 6,000, 7,000 hadi 10,000, tukipata arena tunaweza kuingiza watu hadi 30,000. Kuna mwingine anaogopa kuja uwanjani, tuamini. Licha hivyo kuna wengine wanaruka ukuta, wengine unajua hivyo. Yaani kucontrol inakuwa tabu. So serikali ikitutazama tutashukuru Mwenyezi Mungu. Kama viwanja vya mpira kila mkoa vipo, kwa nini ikosekana hata moja tu ya muziki? Mimi naamini serikali watafanya na naamini wapo kwenye mikakati.
Yes, na speaking about arena, nadhani tukitaja top best wasanii watano kutokea Afrika, wewe unaweza ukakaa kwenye top 3.
Kweli kabisa.
Kuna Davido tunaweza tukamweka na Wizkid, then Diamond Platnumz.
Kabisa. Kabisa.
Hao jamaa tayari wamefulfill pengine dream yao ya kujaza arena ya London kule.
Kabisa.
Any plans za wewe kutufikisha huko?
Haya, naomba kitu kimoja. Kila kitu kwangu mimi kinakuwa kinawezekana. Yaani kila kitu kwenye maisha bro kinawezekana. It's just mimi nachukiaga sana kuona kama wasanii wenzangu wanaamini kama vitu haviwezekani, ila nataka strategies na plans. Unajua kwa nini wale wenzetu ni rahisi kujaza arena? Kwanza ile arena wanazojaza kama London, wengi wanakuwa ni wa Nigeria, watu wa East Africa. Yaani asilimia nyingi. Kwa hiyo tunatakiwa tu push kwa nguvu sana tushike soko lao, kwa sababu kiukweli wa East Africa sio wengi sana Uingereza. Na hata kama wapo wanakuwa wanafanya kazi zile za weekdays, unajua hivyo. Kwa mtu ukimwambia tu eti aje tu ache kazi yake ni tabu sana bro. Ukiacha hivyo chengine, show zile za kwenye arena mwisho saa 2 saa 4. Watu wa East Africa kwenye show wanapenda kufika kuanzia saa 5 usiku. Kwa hiyo unajikuta ukiandaa, yani wewe shughuli inaisha ndio wao wanataka kuja. Kwa hiyo strategy tulikuja nao mwaka huu kama mimi na strategy ya kuingia katika masoko yote ya Kifaransa, yani naingia kila nchi. Ndio maana ukiona nimepiga na Rafali sasa hivi ukiangalia Wafaransa wote, si nchi zote zinaongea Kifaransa, zote nishazikamata. Ndio maana unaona show kama Guinea Bissau, mimi kufika sio kwa Guinea Bissau si. Na mashow tunaweza kuongea Kifaransa. Kwa target yangu mwaka huu ni kuwashika market zote kinguvu kweli kweli. Acha ile wanatoa nyimbo watu wa support sawa wanaenda. Ila ile kama kufanya kazi na watu wao. Alafu kila nchi unakuona iti balaa, yani ile kana kwamba yoyote haizi ukanyaga. Alafu tunaanza kupiga tofauti, tunapiga Uingereza, tunapiga Paris Ufaransa. Kwa sababu zamani walikuwa Kongo wanajaza pale Paris Ufaransa. Ukumbi unaitwaje sasa net si something. Mimi naamini kina kupiga Ufaransa na pajaza pale. Kwa sababu sasa hivi soko lile nishalishika. Kwa strategy huku naanza kufumua mambo yangu mengine na Waingereza nilofanya nao. Kwa sababu wa Nigeria kwanza walifanya nyimbo na watu wengi pia wa Uingereza. Kwa hiyo kaongezea market ya kupata watu wa pale. Kwa sababu ukitegemea watu wa kwenu tu unaweza usijaze sana. Kwa hiyo tunapiga mawe na watu wa Uingereza, alafu kila sehemu tukipiga tunajaza. Ni strategies tu. Tukitoka hapo tunaingia soko la Marekani tunalikazia pia. Kama sasa hivi muziki wa Afrika una nafasi sana Marekani. Ukiangalia kama ile kwenye movie ya Lion King kuna Waafrika wengi wameimba. Ile imefungua kila movie au kila mtu kutaka kufanya kazi na Afrika. Sasa ukiangalia Afrika, nafikiri nitakosa, siwezi kukosa. So kila mwanamuziki atapata nafasi. So ni muda wetu sisi tutumie vizuri, tutoboe.
Kwenye list ya maswali yangu ilikuwepo pia swali la hiyo Lion King.
Sawa.
Beyonce ametumia vivutio vingi sana kutokea Tanzania na vivutio vingi vilikuwa vinatokea Tanzania.
Yeah.
Hata Kiswahili pia amekitumia mule.
Yeah.
Lakini kwenye albamu yake wasanii wengi ambao wameshirikishwa ni wasanii West Africa, Nigeria huko.
Yeah.
Sasa hivi kuna mjadala kwenye Instagram na nini na nini about that, yani ni kama wanajaribu kumwambia mbona it's not fair na nini na nini. East Africa we got a lot of talents na wewe umekuwa ukitajwa. Natamani kufahamu maoni yako kama artist mkubwa kutokea Africa Now Time ni yapi?
Mjadala mimi nimeuona, ila mimi ni mtu fulani ambaye sipendagi kuchukua kitu kama vikitokea kumind, kwa sababu riski mafungu saba. Kwanza lazima ujue, na kila mtu atapata fungu lake na atafanikiwa tu. Cha muhimu ni kuendelea kuweka mawe, alafu ataona. Chengine mimi niliwaza usikito kwa sababu ile movie inahusisha Afrika Mashariki kidogo, alafu una mambo ya Kiswahili, so akaona labda balance waingize na Nigeria ili iwe content ambayo ina East Africa na muziki wa Nigeria. So mimi naona baridi tu. Cha muhimu sisi kama sisi watu huku kufanya kazi, hata ku complain, mimi naona complain kama mimi kama na muziki kama sio kama ushamba. Mimi sio complain. Mimi naachia mawe. Alafu siku akijitela kuingiza nyimbo yangu kwenye movie ndo ataona impact yake.
Nice.
Kilalamika na kwa kama unajua kama zamani tukalalamika, oh, mbona zinapigwa sana nyimbo za Kikongo, mbona zinapigwa sana nyimbo za Nigeria, ila sasa hivi nyimbo za Bongo Flava zinapigwa sana. Tuliongeza speed, kwa sisi tuongeze speed. Chingine kitu ambacho nimejifunza, unajua kule Marekani kila kitu kinakwenda na connections pia. Marekani kuna wa Nigeria wengi na wa Nigeria ni mainvestor wanaweka hela. Sisi kiukweli wa Tanzania wengi tulikuwepo nje, sio kama tuna maisha mabaya. Tunao maisha mazuri lakini hakutukidhi sisi. Hatujafikia kuwa wale mainvestor makubwa. Sasa wa Nigeria wanakuwaga na mahela, sio wanatoaga wapi? Kwa unaweza kukuta kama hiyo movie labda wameinvest pia mahela. Wapo invest kwa sababu tunataka wa Nigeria wetu wawepo waimbe. Kwa hiyo ni connection, yani sisi tufanye kazi kwa nguvu, kwa bidii, watatafuta tu wenyewe. Kitu tuanze kulalamika, oh hatujawekwa, hiyo haiwezekani.
Nice. Na tangu umedisclose kwamba utapata mtoto mwingine wa kiume, hatujapata nafasi ya kupiga story.
Yeah.
So I guess tunaweza pata nafasi.
Sawa. Karibu.
Lakini kabla hujatuongelea pia watoto, moja kati ya vitu ambavyo watu walikuwa surprise haukukifanya wakati tulikuwa tunategemea utakifanya ni kumvisha pete Tanasha kwenye 707. Haukuwa na hizi plans kama watu wengine au kuna target ulikuwa unaiona kabisa nikipiga hapa naweza nikafeli?
Unajua kila kitu kina plan zake. Na Watanzania wanapenda kupredict vitu. Mimi napenda kuwa unpredictable. Alafu hata mimi engagement yangu sikutaka ifanyike sehemu kama zile. Nilijua Tanzania wanategemea kitu kama hicho, ila sikutaka ile siku iishie kwa vile. Nitaka watu ishie ni birthday ya mama yangu na mpenzi wangu washerekee. Tukio litakuwa lingine. By the way, kuna baby shower pia tunafanya muda si mrefu. Baby shower tunafanya. Kuna matukio mengi tunafanya. Na pia mimi na ndoto yangu namna ninavyotaka kumvisha pete mpenzi wangu. Haikuwa siku ya vile. Kama watu washafanya sana, imekuwa kama ushamba. Lakini mnategemea atapiga goti. Nilipopiga goti nikakisi, nilipopiga goti nikakisi tumbo nikasimama, watu akajua ndo hapo tulieni.
Vipi kuhusiana na miaka 10 ya Diamond Platnumz kwenye game?
Miaka 10 inakuja na itakuwa mwezi wa 10, sababu msimu wangu wa birthday, so tutafanya pale, watu wasubirie, na nafikiri siku hiyo nitafanya show ambayo sijawahi kufanya katika maisha yangu yote.